Amin ya Rabbi. Ni ndani ya kozi yetu ya tajwid. Kabla hatujaianza, jambo la kwanza tunakumbushana pamoja na kujikumbusha mimi mwenyewe juu ya taqwa, ucha Mungu. Mmoja wa shairi alisema, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili sana. Talaqu dunya wa khafa alfitana, hao waja wake Allah subhanahu wa ta'ala wenye akili wameipa talaka dunia, yani wameiacha dunia na wakaogopa fitna zake. Nadharu fiha falamma alimu, walitizama hii dunia na walipojua annaha laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia sio sehemu ya kubaki milele. Jaaluha lujja, wakaifanya hii dunia ni kana kwamba ni mawimbi, mawimbi ya baharini. Hao waja wa Allah. Wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna, hii dunia wakaifanya kama ni mawimbi, and then matendo yao mema wakayafanya ni kama safina ya kupitia juu ya hayo mawimbi. Ni mshairi huyu akisisitiza kuhusu waja wa Allah, it means wacha Mungu. So tunahusiana pia katika ucha Mungu, hilo tusisahau. Ndio lengo, kwa sababu wao peke yao Allah amewaahidi mafikio, mafaza, wao ndio wamefuzu. Okay, katika kozi yetu ya tajwid alhamdulillah tumemaliza sifa za herufi nyingi sana. Leo ni siku ya Jumanne na kesho insha Allah natarajia huenda tukamaliza, kama sio leo basi huenda tukamaliza kesho, inategemea na uelewa wetu. Kuna mwingine hapa GB zake za kwenye kichwa haihitaji kuweka vitu vingi kwa wakati mmoja. Kuna mwingine yeye GB zake zinapata moto kama simu. Kwa hiyo ina maana twende kitaratibu. Kwa hiyo inshallah tutazingatia hilo kwa uelewa wa kila mtu, hata yule ambaye kichwa chake kinapata moto basi na yeye pia awe ameelewa kwa kile ambacho tutakuwa tumekisoma kabla hajazidiwa. Turudie kidogo kwenye somo la sifa ambazo hazina kinyume. Tulianzia kwenye qalqala, naomba ukumbuke herufi za qalqala. Tukaja asafir, kumbuka herufi za asafir, hii tumesoma jana. Tukaja alin, sifa inaitwa lin. Hii tukasema ni sifa ambayo actually ni muhimu sana, kwa sababu ni muhimu kwa sababu hii inabadilisha usomaji wako. Kosa la kusema sheitani sio sheitani. Kwa sababu gani unasema hivyo? Kwa sababu kuna lin ndani yake, kuna ya iko pale. Okay. Wa amanahum min khawf, sio khawf. Ukisema kho, hiyo ni Kiswahili hofu, sio khawf, khawf. Wa amanahum min khawf, mpaka unasema khawf, kho, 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 umetia o mbele, kho, mpaka unasema hivyo ni kwa sababu mbele yake kuna wau sakin. Hii ni lin. Ikiwa kuna wau sakin au ya sakin, nyuma yake kuna herufi na fatha, hiyo inasababisha inaathiri, inaibadilisha ile herufi ya nyuma, lin. So tusisahau hii ambayo tumeisoma pia jana, alhamdulillah. So leo tunaendelea hapa alinhiraf, sifa nyingine hii muhimu sana katika Qur'an, alinhiraf, na ya pili yake tutakayosoma inaitwa at-takrir. At-takrir na al-inhiraf. Alinhiraf ukiunganisha alinhiraf, kumbuka ukiwa unaunganisha it means hii ni lam, hii ni lam hapa al, okay, mbele ni hamzatul wasl. Kwa ukiunganisha usiseme al-inhiraf, tushasoma hilo jambo. Hamzatul wasl ikiwa katikati haisomi. Alinhiraf, alinhiraf inasomwa hiyo, au kwa ufupi inasomwa inaitwa inhiraf. So hii sifa ya inhiraf ina maana gani? Kwa makini sana hapa tukanyoshe sehemu nyingine katika lafudhi zako. Kupotoka, yani yenyewe tukisema kupotoka maana yake ni kuacha njia.
Kuacha njia. Wewe ulikuwa unafata ramani ya Google, eh? Fata ramani ya Google na uko Uswazi kweli, kakuingiza kwenye nyumba za watu, umeingia, umeambiwa fungua mlango, ndo Google inakupeleka huko. Hiyo inaitwa alinhiraf, kuacha njia. Wewe njia yako ni hii, lakini kwa kuwa unamwamini sana huyu AI imekuingiza pengine. Unafata Google na upo kijijini, mashambani, kwa itakapokupeleka sio kule ambapo unakusudia hasa. Alinhiraf, kupotoka. Kiswahili fasaha ni kuacha njia. So kwenye Qur'ani ipoje hii kuacha njia? Ipo hii sifa, hata Waarabu wanaijua sifa ya kuacha njia. Kisheria ni kupotoka kidogo kwa ulimi, yani ulimi unateleza katika makhraji yake pale, ulimi badala ya utamke hapa, inabadilisha inatamka hapa. Twende taratibu hapa. Ni kupotoka kidogo kwa ulimi kuelekea makhraji ya ra, yani inakwenda kutamka ra huku ukitamka lam. Kusudio lako utamke lam, lakini unajikuta unatamka ra, ram. Na ni kuelekea lam huku ukitaka kutamka ra. Kusudio lako huenda ni kutamka lam, lakini unajikuta unatamka ra. Oh, sorry. Kusudio lako ni kutamka lam, lakini unatamka ram, au kutamka herufi ra, kusudio lako useme ra, lakini unasema la. Hii subhanallah, kwa hata sio la kubishana. Yani hili kuna watu hata kwenye text tunaandika hivyo. Nilifikiri, na mbunge mmoja alikuwa anatoa wazo huko bungeni, nilifikiri ya kwamba ulimi unapotoka unaacha njia, sio nilifikiri, ni nilifikiri. So hii sifa hata Waarabu wanaifahamu katika Qur'an, ipo. Subhanallah, sio tu kwamba ni makabila yetu, lakini hii sifa sio sifa ya kwamba ufanye, no. Sifa hizi zinapatikana katika herufi mbili zifuatazo, lam na ra. Hii ndio sifa mojawapo ya kuacha. Okay? Hii sifa sio ya kwamba okay, kumbe hii sifa wanaijua ndo nifanye. No, ni sifa ambayo unatakiwa kuacha. So hii tunaiita negative. Zingine zote positive. Asafir za mluzi, sio ile uachi mluzi, utakuwa ufanye mluzi. Qalqala, kugonga, hizo zote ni positive. Lakini hii tu, hii alinhiraf yenyewe ndo negative. It means acha, sio ya kuiweka kwenye herufi. Ulimi unaacha kutamka lam, unasema ram, au kutamka ra unasema la, arrahmanir rahim, au alhamdulillahi. Hii yote ipo kwa baadhi ya matamshi na lafudhi. Actually, hii kutokana na lafudhi zetu ni makosa katika usomaji wa Qur'an na ni sifa ya kuacha. Okay? So hii inafahamika kwamba watakuja, watazaliwa hawa watu wanaitwa Warangi, watazaliwa hawa watu wanakaa Dar es Salaam tu, hawataki kusafiri. Hawa watu sifa yao sasa hii wasije wakatuwekea kwenye Qur'an alinhiraf, waache. So ni herufi mbili, nataka tuisome na ya pili yake kwa sababu zinaendana, alafu tutakwenda kuzifanyia mazoezi. Kwanza tumeshaelewana hapa, hii sifa ya kuacha tutakwenda kuziona kwenye Qur'an. Alhamdulillah sio alhamdulillah. Okay? Arrahman sio Arrahman, ni sifa ya kuacha. Sifa ya mbele yake inaitwa at-takrir. At-takrir kilugha ni marudio. At-takrir, repetition, kurudia rudia. Kitabu sijui kama kinaonekana kwangu, kimekuja scratch tena. Okay, kimerudi. At-takrir kilugha ni marudio, marudio rudio. Tukisema marudio marudio kivipi? Katika Qur'an anasema kisheria ni kukunja kwa ulimi wakati wa kutamka herufi ambayo husababisha herufi kutamkwa zaidi ya mara moja. Kujikunja kwa ulimi wakati unataka kutamka herufi, kitu ambacho kinasababisha namna ulivyokunja ule ulimi haujui, lakini kumbe unaitamka herufi hiyo mara nyingi pale. Na hii herufi yake na yenyewe ni herufi ra tena. Okay? Herufi ra ina sifa ya atakrir, na hii sifa tena anasema na yenyewe ni ya kuacha, tofauti na sifa nyingine. Lazima tujiepushe na ubora huu tunaupata katika herufi hii. Herufi ra haitakiwi kujirudia rudia. Anamaanisha nini? Mfano arrahmani rrahim, haitakiwi. Ukisema r, you see zinavyotoka hapo r, sio tena ra moja tu imetoka pale ndani, bali umefanya imetoka r r, na wengi mazoezi yetu tunafanyia hivyo. Arrah, sio hivyo. R, just imagine zimedunda ngapi hapo. Kujikunja kwa ulimi wakati wa kutamka herufi hiyo, kitu ambacho kinasababisha herufi hiyo zinatoka nyingi pale. Trill, r, r, arrah, sio arrahmani rrahim, sio hivyo. Utamkaji wake sahihi ni vipi? Nimeshashare kitabu, poleni sana kwa subhanallah, ni wengi hamuoni kitabu. Nimeshashare kitabu hapa, kitabu kinaonekana si sabaha, so jaribu kuangalia kwenye skrini yako, au utatoka alafu urudi tena kama unacho over ukaki open kwa bora. Okay, haya, shukrani. Sifa mbili za kuacha. Ya kwanza alinhiraf, kupotoka kwa ulimi, sio ufanye hivyo. Ulimi kuacha njia, sio ufanye hivyo, no, acha. Atakrir nayo ni sifa ya kuacha. Ra kujirudia rudia haitakiwi. Ra mpaka hapa tumesoma lam katika alinhiraf na tukaisoma ra kwenye hiyo hiyo alinhiraf. Takrir ni ra peke yake. Sifa ya kujirudia ipo kwenye ra peke yake yeye tu, zingine hazina sifa hii, na hizi ni sifa za kuacha. So twende katika presentation niliyoiandaa hapa ili tuifanyie mazoezi pamoja. Na share hapa katika screen ni mfumo wa picha ili tuelewe tunapoongelea alinhiraf, tunapoongelea at-takrir, basi tusishangane. Sifa mbili, tuwe makini sana hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. At-takrir and alinhiraf. At-takrir na alinhiraf. At-takrir herufi yake ni moja, ni ra. Hizi zote ni sifa za kuacha. Alinhiraf, kupotoka ulimi, herufi zake ni mbili, ni lam na ra. Lam na ra, herufi za alinhiraf. At-takrir ni herufi moja. Tunaposema alinhiraf, herufi mbili, lam na ra, utamkaji sahihi wa herufi ra ni upi? Herufi ra unapotaka kuitamka, angalia mfumo huu wa picha na ulimi hapa. Alinhiraf, subhanallah, hizi zinatakiwa utulize sana kichwa. Alinhiraf and at-takrir. Alinhiraf ni kupotoka kwa ulimi. So mahali sahihi ambapo herufi ra inatakiwa kutoka ili ulimi wako ujitahidi itoke ra na sio la, ni hivi. Ukitaka kutamka herufi ra, sehemu ambapo herufi ra inatokea, hii inshallah tutakuja kuisoma kwenye makhariji vizuri zaidi. Huku tunaisoma sifa yake. Herufi ra inatoka kwa hii sehemu kugusa. Angalia hii alama za blue. Blue it means pembezoni. Kuna blue hapa na blue huku, alafu katikati kuna baki upenyo wa pumzi kutoka. That why ra ipo pia kwenye sifa ya atawassut. Kuna herufi imara ashidda, tawassut na rakhawa. Ra ipo kwenye sifa ya atawassut, kati na kati, kwa sababu inajizuia pumzi yake kidogo, lakini inaacha kauwazi kadogo cha pumzi kuendelea kutoka. Herufi ra inatokea hapa. Unapotamka kwenye huu mdomo unaweza ukaona kuna kamwanya kanabaki katikati, hako ndo kanaachia herufi ra itoke. So haitoki r, ukiwa umeacha hako kamwanya, bali inatoka r r r. You see that sound? R. Na Allah alivyo ajabu amekuumba kabisa hapa juu kwenye fizi katikati ameweka kamwanya fulani hivi. So sio kwamba ulimi wako ukunje, sio ukunje no, ila wewe ukienda kugusa pale juu kale kamwanya ambacho kapo katikati kwenye fizi usikashindilie kakaa kamejiziba pale, no, kale kaache katoe pumzi nje, kale ndo pale inapotokea herufi ra. R r r, na sio r, sio r, no, r r Arrahmanir Rahim. Hiyo ni perfect. Herufi ra inapotoka ni Arrahmanir Rahim, na hapa ni hii ra inatoka nzito, herufi ra inatoka nzito ikiwa na fatha. Bismillahir Rahmanir Rahim, hapo haukuti zikatoka r r r, itakiwa itoke Arrahman Arrahman Arrahman. Maana ya shadda ni ra sukun plus ra yenye haraka, so touch and then go. Arrahmani Arrahmani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Bira, na ikiwa sio bira bira, no, sio bira bira, it means umeziburuza tayari zimetoka hapo. Birabbi bira, una touch then unaiachia itoke. Birabbin nas, yani ulimi hauendi kugusa kabisa juu ukazuia hiyo sehemu ambapo pumzi inatokea, haishindilii kabisa pale juu kwenye herufi ra, bali nasoma Arrahman. Hii inahitajika tusikilizane vizuri zaidi hapa ndani. Alinhiraf, na katika herufi lam, lam ukiwa unaisoma makhariji ni somo la muhimu sana. Huko ndo tutakwenda kufanya mazoezi vizuri namna ya kudhibiti utamkaji wa makosa katika hizo herufi. Kuna usemi mdogo unaitwa unasema yellow lorry, red lorry. So unaweza ukajitahidi kutamka hizo, yellow itoke yellow, sio yero. Yellow lorry, red lorry. Kawaida tulikuwa tu utotoni tunavyoambiwa nenda mbele usome, ilikuwa mwalimu wa darasa anakuambia toka mbele usome pale mbele kwa sauti, soma hadithi ya kitu fulani. Ilikuwa ina maana ile, sio kwamba ilikuwa haina maana ile, ni kunyoosha matamshi yako utamke vizuri. Okay, so moja ya kitu ambacho kinanyoosha, jitahidi usemi huu yellow lorry, red lorry, R itoke R, L itoke L. Lakini hiyo ni katika lugha zetu za Kiswahili. Herufi ra haipo katika lugha ya Kiswahili, ila hii ni katika kuifanyia mazoezi hiyo ara ya kwetu ya Kiswahili. Turudi huku katika lam na ra. Ra sio ara. Ara, ukisema ara, that's why pale tayari ra ra, you see inavyotoka hapo zinajiburuza r ra, no, acha hiyo sifa. Hii inatamkwa ra ra ra. Okay, ulimi ukigusa hapa juu lam, tunaiangalia lam. Lam inapotokea ulimi unakandamiza kabisa, ndiyo sehemu ya juu, alafu pumzi yake inazunguka kutokea huku l. Ukisema l, you see ulimi unagusa juu, lakini pumzi inatokea wapi? Pumzi ina escape kutoka wapi? Pembezoni. L, al, al, na sio r. Alhamdulillahi, no, r hapana, al, l. So lam ndo unatakiwa ubonyeze pale juu kabisa, al, l, sio r. Ukisema r, wewe sasa umetoka kabisa katika herufi, sio ra, sio lam. Hiyo ni atakrir, kujirudia rudia ambayo haitaki. Al, alhamdulillah, alhamdulillah. Magoli, magoli, sio magori, magoli. So hii sifa hata kwenye Qur'an wanaifahamu na ni sifa ambayo inahitaji sana uwe Na ijtihad, juhudi za kufanyia mazoezi. Inshallah, mazoezi hii huku tunasoma sifa, mazoezi katika makhraji yake pale mpaka tuinyoshe herufi hiyo ni somo la makhraj, na tutakuja kuliona Allah akituweka salama. Alhamdulillah, ra ipo kwenye sifa mbili ambayo ni at-takrir na al-inhiraf. So tuende tuiangalie al-inhiraf. Sorry, at-takrir. Lamu inapotoka, lamu inatoka kwenye ncha ya herufi kwenye al-inhiraf. Sorry, tunamalizia hapa al-inhiraf. Lamu inapotoka tumesema ulimi unasigina pale juu al. So hii blue ndo maana ndo sehemu lamu inapotokea. Ukiambiwa lamu inatoka wapi? Kwenye ncha ya ulimi. Ra inatoka wapi? Pembezoni mwa ncha ya ulimi, sio kwenye ncha ya ulimi. Okay? Ar-Rahman, hiyo ndo ra. Ukiona umetoa ra kwenye ncha ya ulimi, maana yake umeziburuza nyingi. Ar, ar, Ar-Rahman, sio hivyo. Al, and then pumzi inatokea wapi? Pumzi inaachia kutoka kwa pembeni. L, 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 inatoka pembeni. Hii ni sifa ya al-inhiraf, sifa ya al-inhiraf. Oh, okay. Haya, tuingie katika sifa nyingine ambayo inaitwa at-takrir. At-takrir hii tutaiangalia katika usomaji wake na makosa yake. At-takrir ndo sifa pana zaidi. Insha Allah tutaiangalia makosa na sifa makosa yake na usomaji wake. At-takrir tumesema ni kujirudia rudia, repetition. Ni hivi, ikiwa ulimi wako wewe umeugusisha pale juu, kile kiupenyo hakijakuwepo. Mfano katika ulimi huu hapa hakuna kale kauwazi ambako Allah amekaweka, wewe umeshinda r r, hapo itatoka at-takrir. Ra itajirudia rudia. Arrih, hapana, sio arrih, ar, no, arruh, no, arrahman, hapana. Hizo ni sifa za kuacha. Kwa nini inatoka hivyo? Ni kwa sababu ulimi wako umeusigina hapa. So, tunaposema sifa ya kuacha kuna vitu vya kuzingatia, na sio kwamba oh, mimi naikosea hii takrir, naikosea ra kwa sababu ulimi wangu nimeugusa pale juu. Hapana, pia kuacha gepu kubwa pale mbele. Kuna muda nataka na kuelekeza hapa, usitouch kabisa kwenye ra pale, lakini kumbe umeacha gepu wazi kama hapa r, ukasema Ar-Rahman, sio Ar-Rahman, yani umeiacha Subhanallah. Allahu akbar. Okay, swali zuri ameuliza Brother Abdul, kusigina ni nini? Sasa hapo Kiswahili cha Mombasa ambaye anajua basi anaweza akamuelewesha vizuri. Sijui ni nini kwa Kiswahili kingine. Kusigina yani ni kusigina, yani ni hii. Brother Abdul, yani kusigina ni hivi, sio hivi. Hivi ndo kusigina, sio? So Kiswahili kingine anayejua atueleweshe. Okay, dakika ni zangu. Bado dakika nimalizie hapa. Yaani kugusa sana sehemu moja. Yeah, anasema ingie Google unaweza ukapata jibu. Kusigina, kwa Kiswahili cha Mombasa nadhani wote huenda hawajanielewa hapa ndani. Usisigine, yeah, kukandamiza. Usikandamize au na hiyo tena tulielezee Brother Abdul. Kukandamiza imekaa kibongo. Usikandamize pale. R, wewe umekandamiza hapo, nataka kutoa raha. R, usikandamize. Sasa kusugua ndo hiyo hiyo. Yeye ameuliza kusugua ni nini? Haya. Nitajitahidi kidogo ili tuende sawa.
Usisugue kama na sorry, usisugue, usikandamize, tutumie hiyo usikandamize, okay? Sawa. Haya, Allah, haya bwana. Kung'ang'ania nadhani ni kitu kingine kabisa. Hii sifa ukisema usisugue, nadhani hapo itakuwa nimeeleweka. Usisugue, Brother Abdul, tunamaanisha au usikandamize. Kiswahili unajua sisi tumeibaiba lugha za watu. Usikandamize pale juu. Umeona ulimi huu umeenda kukandamiza pale juu. No, lam ndo unakandamiza pale. Al lam imeenda kabisa imetouch. Al, lakini ra usitouch na ncha yake. Tunaona shape ya lam ya ra. Ra ni pembezoni mwa ncha. Hapa hapa kwenye ncha ya ulimi lakini pembezoni r r r. You see sauti yake inapotoka sio r, no. Hii r ikiwa unaongea tu Kiarabu unaweza ukasema Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Razzaq. Unaongea unataja sawa, hiyo haina shida. Lakini kwenye Qur'an tunasema ni sifa ya kuacha, kandamiza pale juu, sababu inasababisha kuzuia, inazuia hewa isitoke nje. That way ndio kitendo ambacho kinafanya drilling, ra zinajirudia rudia zinakuwa nyingi. Ni sifa ya kuacha. Bali inatakiwa iwe hivi, ulimi wako ukae hivi kwenye at-takrir na al-inhiraf, kupotoka. Ukitaka ulimi wako usipotoke ukaacha njia, at-takrir usiisome hiyo takrir, basi iwe hivi ulimi hapa haujaushindilia, haujaukandamiza pale. Jaribu kugusa ulimi wako na sehemu ya juu kwenye fizi hapa, utaona kuna kamstari kamepita, kameanzia mbali sana huku mpaka huku. Lakini hapa kama kumejitenga fizi ya huku na huku, so hicho kamstari katikati ndio usikakandamize. Hapo utakuwa umeisoma vizuri takrir na inhiraf. Ar-Rahmanir Rahim, you see, Ar-Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Pure, hazijajitoka Ar-Rahmanir Rahim. Mfano, dakika zinaisha. Hii ni zoezi la kitu kufanya, hii ni kufanya mazoezi sana kwenye. Tashangaa hata na sifa hii kwamba tusiifanyie mazoezi. Hebu just dakika chache hapa tusikilizane sisi kwa sisi hapa ndani. Niwaruhusu, alafu afwan, ya kwanza nichague Ukhti Leila, Ukhti Leila, Ukhti Leila, Leila. Hebu jaribu kutamka hili neno hapa la mwanzo. Shawahi kumsikia kwenye usomaji wake. Hebu jaribu kutamka hilo neno la kwanza. Ar-Rahmanir Rahim. Inaweza kando aya ya mazoezi hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukhti Leila au Madina, Madina nini?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ar-Rahman.
Yeah, hebu isome zima Ar-Rahmanir Rahim.
Ar-Rahmanir Rahim.
Yeah, mashallah, barakallahu fikum. Umeisoma vizuri. Nadhani umeifanyia mazoezi, lakini mwanzoni ilikuwa ulikuwa unaitamkaga Ar-Rahmanir Rahim, lakini mashallah sasa hivi umeisoma pure, umeisoma vizuri sana. Hongera. Okay. And then brother Eid. Brother Eid Mzirai, hebu isome, soma la mbele yake. Nimemute mic.
Okay, Brother Muzammil. Okay, hamna shaka. Brother Muzammil, Muzammil Salim. Just hebu isome wewe hii kisha useme Ar-Rahmanir Rahim. Hii hapa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Malizia.
Arrahmanir rahim.
Okay, mashallah, umesoma vizuri. Emrudia tena a'udhu billahi ile ya kwanza, a'udhu billahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yeah, mashallah. Okay, shukran brother Muzammil. Sifa ya leo umeifanyia kazi, lakini tumeshaisahau sifa ya al-lin. Al-lin tulisema sio sheitan. You see? Lin sio useme sheitan. Ukiona kuna ya sakin nyuma kuna fatha, basi isome minashaitani. Rudia tena brother Muzammil. A'udhu billahi minashaitani. Tuna imani wengi tunajifunza kutokana na brother Muzammil. Tena
A'udhu billahi minash shaitani.
bado umesema sheitani. Shaitani. You see, na imani wengi sana huwa tunasema hivyo.
Shaitani.
Yeah, shaitani, sio sheitani.
A'udhu billahi
Bila
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mashallah, barakallahu fik. Shukran sana. Umesoma vizuri. Shukran brother Muzammil. Brother Muzammil ni mtu ambaye ni kama vile mtu umwambie endesha gari alafu umwambie angalia miti, basi yeye njia nzima atakuwa tu makini na miti, sio tena bamsi. So brother Muzammil anasema a'udhu billahi shaitani, yani yuko makini na shaitani na ameruka mina. A'udhu billahi minash shaitani. Mashallah. Alhamdulillah. So na imani, just imagine hii tulisema tufanyie mazoezi kwenye group na hakuna mwanaume aliyofanya mazoezi. Nimetuma mazoezi kwenye group zote jana, lakini hakuna mwanaume aliyofanya zoezi. And then leo tumeona hapa mistake kwamba lazima, hebu mwalimu akituma zoezi, jaribu jitahidi isome lile zoezi pale. Okay. Kweli inapoendea huenda tukawa sasa tutaangalia tunaboreshaje, ilhali kwamba fimbo ziwepo. Kama sio fimbo ni adhabu za kushika masikio. Popote pale tu tunakuweka live hapa, tunakupin tukuone unavyofanya huko nyumbani. Naam. Okay, leo tuchukue mpaka hapa, ni dakika 40 zimefika. Yeah, Allah afanyie pesi pia, huenda majukumu yamewatight sana. Mimi natuma zoezi sasa hivi, nitatuma a'udhu billahi minashaitani, wote hebu tuisome hiyo, alafu na bismillahi rahmanir rahim. Ni sifa ya muhimu sana, ni kitu kidogo ambacho tunaweza tukakidharau, lakini bila kufanya mazoezi haujaelewa. Kwa hiyo hebu tujilazimishe. Inshallah kesho tutaendelea na sifa zinazofuata. Tusimamie hapa, tunawapa udhuru, lakini tutaweka mikakati mizuri.
Assalamu alaikum mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mwalimu, nina swali kwenye hili hapa ni audhu billahi minashaitani rajim. As-salata, hapo kuna lam yenye fatha alafu kuna wau yenye alif mad. Kwa nini hii wau hatuisomi na kwa nini tunaivuta lam yenye fatha haina mad?
As-salata. Okay. Swali zuri. Katika Quran, I think hii ni mengineyo. Okay, so kama utakuwa una udhuru tunaweza tukakuruhusu, lakini kama unahitaji kupata faida basi unaweza ukabaki. As-salata, mfano katika moja ya aya Allah anasema, let's open the sura ambayo ina as-salata. Mfano suratu Kahfi hatuwezi kosa hapa.
Suratul Bayyina ustadhi ipo.
Okay.
Wayukimu salata pale.
Yuqimu salata. Okay, example hapa nadhani zote ziko kama hivi pia. Bilghada. You see, hebu angalia neno hili hapa. Kuna alichomaanisha ukhti ni kwamba hii wau hapa. Hili neno alisoma bilghadawati. No. Bilghadati. I think hata kwenye as-salati iko hivi hivi, kunakuwa kuna wau hapa hivi. As-salati bilghadati. Kwa nini hii wau hatuisomi na tunasoma bilghadati kwa kuvuta tu, lakini wau haisomi? Hii ni namna ya uandishi, ni aina ya uandishi. Wau madda iko hapa. Actually tukieleza hili somo linaitwa imla, ni somo rasmi ambalo linafundishwaga kabisa. Sio hili tu, muda mwingine unaweza ukakuta oh, hata hapa mbele kuna alhayati. Hii pia sio hayawati, ni namna ya uandishi. Somo linaitwa imla katika usomaji masomo haya haya Qur'an. It means alif, hii alif maddi yenyewe ndio inamata sana hapa. Hii alif maddi yenyewe ndio inamata sana. Kanuni inaweza kukupa kwa urahisi, ukiona tu herufi haina haraka, basi hiyo herufi usiisome. Maybe ni madda, uivute tu kuwa madda. Sio hapo tu, hata hapa hawa.
Oh, kwa hiyo utaachwa,
Naam,
kwa hivyo utaisoma.
ya hii haisomwi, hii sio hayawati, no, mpaka iwe na irabu, iwe na fatha juu ndo utaisoma. Lakini hizi zote ni madda, juu yake imewekewa alif madda. Hii ni namna ya uandishi.
Oh.
Yeah, hizi ni namna za uandishi. Hauwezi ukaika small madda hapa peke yake, so that's why unaiandika na wau alafu unaiwekea yenyewe juu. Hizi ni namna za uandishi na zinazotumika hapa ni hizo hizo herufi za kuvuta. So hapa tusemi herufi ya madda ni wau. Kama utakuwa umejaribu pia mtihani wa awali, kuna swali lilikuwa linasema saja, ni madda gani imevuta hapo saja? Kama umejaribu mtihani wa awali, na shauri tujaribu. So kuna umbo la ya madda pale, ndio kitu ambacho kinaelezewa hapa, umbo la ya madda, lakini ni saja. Hatuwezi kusema ile umbo la ya madda ni kwamba hapa imevuta ya madda, hapana. Hapo ni alif madda ipo juu yake. Kwa ukiona alif madda hivi ipo juu ya herufi, hausomi herufi ya chini, bali unaivuta hii herufi ya juu. Kanuni yake ni kwamba ukikuta herufi zimebebana, hapa ni herufi zimebebana. Ukikuta herufi zimebebana, hausomi herufi ya chini, bali unasoma herufi ya juu. Kanuni yake nyepesi, herufi zikibebana. So hata hapa hivi, hili ni umbo la ya imebebwa juu, imembeba alif madda. Hawahu, hatusemi hawayahu, labda hapa okay. Hivyo pia kwenye aswalati si, tuione hiyo aswalati, Suratul Bayyina. Suratul Bayyina open hapa, ngoja ina load. Innal ladhina bado haijafunguka hapa. Wayuqimu salata. Okay, hii okay, sio tu hiyo, hii hapa wayuqimu salata. Hizi mashafu tumesema zinakuja, naomba nigusie mashafu. Ukhti kasema zinakuja wiki hii inshallah, mwisho kasema Ijumaa zitakuwa tayari zimekuja, yeye atazituma si Jumatano. Hizo ni mashafu ambazo juu zinakuwa zimeandikwa maneno. Mpaka sasa hivi nimeagiza mashafu 10 tu kwa wale ambao tayari wameshalipia. Hao ni tayari wameshalipia. Kwa nakukumbusha kama unahitaji mashafu, kesho ndo anaenda kuchukua. Sio aswalawata, hii inasomwa aswalata. Hii ni madda. Kwa ile mashafu unakuta hapa juu imeandikwa yenyewe madda, sio aswalawata. Azakawata, mbona hapa tuseme zakawata? Kwa na hii pia imekaa hivi zakata. Kanuni ni nini? Herufi zikibebana isome ya juu zaka, so it means ni madda, unaivuta. Hiyo ni kanuni yake. Tuchukue leo mpaka hapo.
Ustadh,
Naam,
hiyo masafu ni pesa ngapi?
ni 55,000 ya Tanzania. Hapo ni mpaka usafiri nimepigia 55,000. Kwa Kenya sijui, kwa Kenya unaweza ukafikiria 1600 ni 30,000. So Ongeza kitu kama sijui kama 2000. Wa Kenya alinitumia 2700 nadhani, 2750. Kuna mwanafunzi wa Kenya ameagiza. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nimeona Ukhti Hamina ka unmute hapa, Halima bas, alafu nitakuruhusu Brother Ramadhan. Naam Ukhti Halima.
Mimi nilikuwa na nini nataka kuuliza kwenye ni kuhusu mada.
Mada kuna
ipo kwenye Suratul Fajr.
Okay, mada ipo kwenye Suratul Fajr.
Ni hivyo hivyo ulivyosema, ukikuta herufi zimebebana na mada unaisoma herufi ya juu.
Aha, okay.
Kwenye aya ya 25.
Okay, aya 25 Suratul Fajr.
Fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad.
Yeah. Oh, hapo zimebebana wapi hapo?
Basi ni masafu yangu.
Ah, ilikuwa sehemu gani umeona?
Kwenye aya 25 na 26.
Neno gani hilo? Ah, hii adhabahu hivyo.
Ewa.
Ah, okay. Ah, hii adhabahu tumesoma ni aina gani ya madda, labda unaweza kuikumbuka. Hii ni maddu wajib muttasil. Adhabahu ahad. Sorry, hii ni jaiz munfasil. Sorry. Jaiz it means ukisimama inakuwa tu haraka mbili, ukivuta inakuwa, ukiunganisha inakuwa haraka tano. Adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu. Hapa herufi hazijabebana, hii ya juu hii ni kuonesha madda ya ziada. Shukran.
Okay.
Brother Ramadhan, tumalizie hapo.
Ustadh,
Mimi nilikuwa na nani mawili swali.
Naam.
La kwanza ni kwa nini huwa tunasema alhamdu, watu wanasema alhamdu yani NDU, na pale imeandikwa ni dali tu ya kawaida ambayo inasomeka DU. Sasa usahihi ukoje? Lakini cha pili,
DU. Hebu rudia hapo swali hilo. DU.
Kwa nini wasomaji huwa wanasema alhamdu yani NDU ndu?
Ndu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kwa nini huwa wanasoma hivyo na pale imeandikwa ni dali ya kawaida ambayo kama ni du maana tutasema du. Usomaji upi uko sahihi?
La lingine.
Lingine kuna zile alama za usomaji wa Qur'an na sijajua kama zipo kwenye darasa letu au ni darasa la awali ambapo wengine walishasoma. Kwa mfano zile jim, swadi, kafu zile.
Hiyo ndio somo linalokuja inshallah.
Tumeziona
Somo linalokuja mwishoni mwezi unaofuata ndio tutasoma hizo alama za kwenye mashafu, vituo vile vyote.
Okay, sawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. I think huu ni uzito tu unawekwa kwenye dali, lakini sio inasomeka alhamd. That way pia tusio tunaandika Quran kwa Kiswahili. Mimi sidhani kama inasomeka alhamdu, du, ndu, ndu au du. Du ni kitu kama ukitamka kwa uzito. Alhamdulillah, du. Sio na du, du, alhamdu. Du sio neno la Kiarabu. Du, du, no. Alhamdu, du. Inakuwa na kauzito fulani lakini sio hata ndu, hatufiki huko kabisa. Du, du, du. Alhamdu, alhamdulillah. Inakuwa na kauzito tu fulani hivi. Hata ukisema alhamdulillah, huenda hapo wengine pia wameona ni kitu kigeni ukisema alhamdu. Hakuna gana anasemaga alhamdu, ndu hapana. Ni ima imesema du au du. Du au ndu au unanichanganya brother Ramadhani pia hata mimi. Du au du.
Amechanganya herufi ngapi? Nne. Ameweka N na D na U.
N na D na U hakunaga hiyo. Ni sema ndu, nduli, sindano ya nduli. Kwa hiyo ndu uje useme kwenye Qur'an alhamdu, ndu. Hapana. Alhamdu au alhamdu sahihi.
Mwalimu, sorry, naomba nikuulize hapo hapa katika hili neno nitaanzia hapo katikati. La yu'adhibu adhabahu ahad. Nikitaka kusimama kwenye hiyo hapo taa marubuta, yani hapo adhaba, hiyo nitaisimamia kama taa marubuta ama nitaivuta?
Yeah, ukikuta ha iko mwisho, sorry. Mfano hapa ha, kanuni za usimamaji, ukikuta ha Ndio inasimama, hauvuti hata haraka mbili. Yaani hii haitegemei ni maddu wajib, wajib muttasil ni jaiz munfasil, bali unakisimama ukikuta tu ha, tulisema hili, ukikuta ta marbuta, kanuni za usimamaji, unatakiwa kusimama na hiyo ta marbuta unaibadilisha kuwa ha sakin. Kwa hata hiyo ha sakin pia ukiikuta mwisho la yuadhibu adhabah, utasimama hivyo, hautovuta hata yuadhabahu, no. So inakuwa ni alhamdu na hizi ni herufi imara tuzikumbuke. Hata kwenye jim, wasamai dhatil buruje, you see tunasema je, sio buruje. Hii ni kwa mtu pia anayejifunza sana, yaani ikiwa wewe ni mgeni kwenye kujifunza utasema buruje, je, no, buruje, je, si je, na sio n j e, nje, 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 hapana, buruje. Yaani hii nataka kusema ni lafudhi ambayo iko kwenye Arabic peke yake. Au ahade, la yuadhibu adhabahu ahade, de, hiyo inakuwa ni kauzito fulani tu kamewekwa kwenye ile de, imekuwa de, de, imekuwa kwa sababu ni herufi imara, tumezisoma hizi. Alhamdulillah, leo tusimamie hapa, tumechukua muda mrefu sana pia katika kufahamishana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah.